Dar es Salaam.
Na wakati ukitafakari hayo, tujiunge sasa na mwandishi wetu kutoka Kigoma mwenye taarifa isemayo wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji wameishukuru serikali kwa kuwajengea daraja linalounganisha maeneo mbalimbali ya mji huo ambalo kwa miaka mingi limekuwa ni kero kubwa kwao.
Ujenzi wa daraja hilo ulianza mwezi Agosti mwaka 2015 na kukamilika mwezi Machi mwaka huu, ambapo unatajwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 490. Nico Mwaibale ana taarifa kamili.
Tunayo furaha kuwa wazao wa Kigoma.
Wananchi hao wamesema kabla ya kukamilika kwa daraja hilo walikuwa wanapata usumbufu mkubwa kwa kuzunguka umbali mrefu ili kufika upande mwingine, lakini hivi sasa wamerahisishiwa.
Wananchi tulipata athari kubwa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambavyo hili daraja limeweza kujengwa. Hivyo basi wananchi hatutopata dhuruba kubwa sana. Kama kipindi cha masika tulikuwa tunazunguka mpaka kule Kigoma mjini.
Kabla ya daraja hili ilikuwa ni shida, na pia gari zilikuwa zinazunguka na zilizokuwa zinapita hapa zilikuwa zinapita kwa shida sana. Kwa hiyo baada ya hili daraja kuisha, mzunguko wa kuja hapa na kwenda sokoni unakuwa mdogo.
Tulikuwa tunavuka kwa kupitia kwa chini hivi ndani ya maji, tunapata shida, watu mzunguko kutokana na soko inakuwa ni shida kabisa, magari yanashindwa kwa sehemu ya kupita.
Katika taarifa yake kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu, mhandisi wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji Jumanne Kamwegile amesema lengo la mradi huo ni kutoa huduma bora ya barabara kwa wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji.
Lengo la mradi huu ni kuboresha miundombinu ya barabara na kutoa huduma bora ya barabara kwa wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji.
Mara baada ya kuzindua daraja hilo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu George Mbijima akataka kujua ni kwa nini daraja hilo limetumia gharama kubwa, na mhandisi anatoa ufafanuzi.
Kazi zilizofanyika katika mradi huu ilikuwa ni ujenzi wa box culvert la milango mitatu pamoja na vipande vya barabara upande wa kulia kwangu na kushoto, kwa sababu mvua zilivyonyesha zikakatika daraja la awali, ina maana kulikuwa hakuna miundombinu kabisa, watu walikuwa wanalazimika kupita kule chini, wanapita kwenye maji. Kwa hiyo sasa ilibidi kuunganisha kipande hiki kwa kiwango cha lami, kuunganisha upande wa kwanza pamoja na upande wa pili.
Mmoja wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka huu, Nahoda Makame Nahoda, amesema miundombinu ya barabara ni muhimu, hivyo wanapaswa kuitunza.
Sote hapa tulikuwa tunasumbuka sana katika kupita njia hii, hasa kipindi cha mvua. Tulikuwa tunapita kule kwa sababu daraja lilikuwa halipitiki, lakini kwa kujua umuhimu wake, jiji letu la manispaa ikachukua jitihada za kutosha kuhakikisha kwamba daraja hili linamalizika kwa wakati, ili wananchi waweze kuipitia na vile vile kufanya shughuli zao za kimaendeleo.
Kutoka Kigoma ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.